Basi sasa, kiongozi wa vijana Bwana Felix, kiongozi wa vijana wa ODM Bungoma County, nilikuwa nimekuuliza swali nikasema, mbona nyinyi mnapiga serikali vita mkikuja huku, lakini saa hizi nimeona rais ako kwa mstari wa mbele, yeye ndiye anakampeinia kiongozi wa ODM.
Yes.
Wewe unasemaje? Ni ukweli nyinyi ndio mmeleta hii vitu ama namna gani, kiongozi Felix, kiongozi wa vijana?
Bako
Oja kwa Lupao. Lazima watu wajishike mahali. Lazima Kenya Kwanza ijishike mahali. Umeona? Kwa sababu wakiona Raila na Ruto haimaanishi wako pamoja. Na mimi najua iko propaganda ya Kenya Kwanza hii yenye nasema kwamba eti Ruto anatafutia Raila kazi AU. Hiyo vitu mimi nilisema hizo ni propaganda. Kwanza hii kitu ikianza, mtu alianza kampeni ya mzee alikuwa Olusegun Obasanjo, Mohamed Faki. Hao ndio watu wale kampeni hiyo ya mzee. Na okay, wacha tuache hiyo. Raila mwenyewe amekuwa AU representative on infrastructure. Hakuna kitu hajui kwa nyumba. Umenipata? Amekutana na hiyo watu yote. So kupata ye mwenyewe kuomba kura kwa hiyo watu ni rahisi kushinda Ruto kuenda huko awaombee, hata wako na wasiwasi kwamba Ruto anaweza kuja ambia ule president aongeze tax kwa hizo country. Hata wanaogopa. Ndio maana wako wanatumia Mudavadi. Uelewa? Unapata? So mambo ya kutishia sisi kidogo kidogo, sio wanatafutia Raila sijui kura ndio wafunge Raila mdomo. Sisi tulipita hapo. Umenipata? Raila can do without that seat. Unaona? Na sisi kulingana na sisi vile tunajijua kama ODM, Africa has 54 states. So 54 minus 1 Kenya from East Africa down here. How many do we remain with? 53.
53.
Tutoe ndani 50. Mbili zitupigie labda Uganda na gani? Hata 10. Isitupigie. Raila anakuwa AU chairman ama hapana? So this propaganda of Ruto Kenya Kwanza tu, we are looking for the job for mzee. Hiyo si hakuna ndani. Hiyo isi tulipita hapo. So msikuje na hiyo politics ya upuzi. Si hakuna hiyo ndani. Hakuna. Raila can do on his own. Hata saizi yeye amekuwa Malawi. Mbona Riggy G hajaenda?
Ni kweli kiongozi wa wengi, majority leader, ni kwamba nyinyi bila nyinyi hata Raila atapata kura papa.
Na unajua kwenda yenye Raila ameenda Malawi. Unajua kuna watu wa Kenya wanasema, "Oh, Ruto ametuma." No. Raila went there to meet kwa matanga aliye jamaa na akutane na president wa Malawi amuongelesha ambaye nipe kiti. Simple.
Ni ukweli majority kwamba nyinyi usiku Raila ndiye anawasaidia hii serikali kwenda mbele.
Mr. Speaker, huyo mzee kuna kitu anasaidia, ni sisi tunamsaidia, tunamshikilia. Najua ametoka kwa election stress, tunajaribu kumrudisha kwa hali. Na unajua president mwenye ako wise, vile mjumbe wa Bumula alisema, Ruto is very wise, President Ruto. Yeye anatengeneza maneno ya 2027. Hii ya 2020 ni hii alimaliza. Sasa 2027 anataka. Sababu naona huyu mzee wakati ataanguka 2027 kama amesimama ataweza kufia kwa line. Anampanga ili atakuwa nje. So that hata hatutakuwa na campaign. Hii vitu Mheshimiwa Ruto anafanya kitambo ifike 2025, hata hao watakuwa wanaimba tu Ruto, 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 Kenya Kwanza, Ruto, Kenya. Kama nadanganya, wajumbe wa ODM kutoka Nyanza wako wapi? Ndani ya serikali.
Ni wagani hawa?
Haya, kuja huyu mbunge alikuwa wa Lang'ata hapa anaitwa nani? Huyu alikuwa msanii. Ako wapi?
Korir.
Ndani ya serikali bwana.
Sio unaona huyo ni msanii, si mbunge.
Huyo ni msanii.
Ni mbunge.
Huyo ni msanii, si mbunge Jalango.
Haya. So, Mr.
Anaitwa nani?
Speaker.
Jelash.
Unaona Mr. Speaker? Ni vile hawa kwanza kuna wengine hapa, pole mjumbe wa Bumula. KANU iliisha kitambo na umeconfess hapo ukasema wako kwa chama
Hapana. Wewe huoni stage hadi wameweka nini?
KANU.
Ama ulikuwa Bungoma last time lini?
KANU, najua KANU mjumbe wa nini? Ona hii familia Moi iko wapi sasa? Na hiyo ndio ilikuwa familia KANU. Forgotten by gone. So Lazima Kenya imuunge mkono Mheshimiwa Raila ndio akuwe mmoja wa asimamie mataifa ya Afrika. Ikijiondoa haiwezekani. Na huyo mzee Raila is very wise also. Yeye ameona maneno ya president Kenya hii imeshindikana, wacha atafutiwe kitu akae mahali. Unaona?
Wacha niulize swali, nataka tu dakika moja. Sijui kama unakubaliana na yeye kiongozi wa, alafu ndio turudi kwa chama ya KANU. Ambapo unakubaliana na mambo yenye majority anasema kwamba wanasaidia mzee. Wanasaidia baba.
Mimi nimekataza. Nimekataza nikirudia. Raila si mtu wa kusaidiwa. Raila ni self-made. Na Raila anaweza pita hizo kura bila kura ya Kenya moja hiyo. Raila ni mtu amekuwa AU kwa infrastructure. Anajua kila kitu yenye iko pale. Anajua kujikampenia. Hata hii matanga ameenda juzi Malawi. Si ati ameenda kurepresent Ruto, ameenda kuongea na ule president ampe hiyo kura.
Wewe youth leader, wewe youth leader, unajua katika hiyo kura mpaka uwe na mtu anayekupendekeza kwanza.
Very simple. Umeelewa?
Na mahali unatokea ndiye nitakana kupendekeze.
Alipendekezwa na Kagame.
Na ni Kenya.
East Africa. East Africa.
Before East Africa.
East Africa.
Yeye ni Mkenya wa mtu gani? Yeye ni Mkenya mtu gani?
Lazima Ruto atakubali. Ruto lazima atakubali kwa sababu atakubali ampendekeze kwa sababu anaogopa mzaa kwa kubali anamsumbua.
Anamsumbua wapi? Na hivi juzi tumetoka kwa uchaguzi, youth leader. Na uliona vile Ruto alitembeza mzee. Mzee alikuwa na state yote, alikuwa na nini yote, sijui nini nini yote, lakini Ruto akafanya nini? Akapepeta yeye.
Bwana Spika.
Kuna swali nataka kuongezea pia kiongozi ya KANU, ya kiongozi wa vijana wa ODM Fana Felix. Unaona nini inafanya Rais Ruto anaweka karibu, anasongesha karibu sana baba? Jack Baba.
Ile kitu inafanya Ruto anasongeza mzee karibu. Anajua mzee ni mtu very technical. Na mzee akikukalia ngumu hauta run country vile unafikiria. That's why anataka ajifanya amlete karibu, ati anamsaidia hiyo aende AU ndiye amwache hapa, yeye aendelee kufinya wananchi na tax. Hiyo ndio kitu inafanya anamleta karibu. Na mzee ashagundua hiyo kitu. Ndio maana hata hii vitu hii vitu hii tax hizi zenyewe wameweka hizi zote. Ndio maana hata sisi Secretary General wetu ameandikia wabunge wetu barua wakuje hiyo siku, wasiende mahali watu nyondanga nje ati sijui wameenda wapi, waogope kuingia kwa bunge, ati wasipige kura hiyo kitu ipite. Aliwaandikia. Unaona? So hiyo ndio wasiwasi yako nayo. Na yeye anadhani anaweza funga Raila mdomo kwa sababu ya viti ya AU. Haiwezekani. Na hiyo ndo tactics zako nazo, na sisi tulishamuona kitambo. Unaona? Sababu hizi tax ni mbaya. Na anataka afunike Raila na asiongee, ndio afanye tu vile anafanya watu. Na ndio maana hata nimesema watu ya Kenya Kwanza, Bwana Okhwa Lupao, they are very wanakuanga scapegoat sana kwa sababu tuko kwa finance bill. Lakini unajua ameruka tu mpaka amefika kwa mambo ya AU. Umeona? Anataka kupoteza story ya bills. Na sisi tuko na kuta kurudisha nyuma wewe, hatutakuficha hii mambo ya finance bill. Tunataka kuambia tax zenye ziko hapa ndani zinaweza kuumiza watu. So that hata wewe pia ukitoka hapa, uende uambie watu wako nyumbani kwamba ni hii. Because these people are not informed. They just say maybe hiyo nini finance bill iko sawa. But if you ask him uzuri yake iko wapi? Because wewe huwezi toa tax kwa carton na kwa simiti ya kilinga. Alafu unaweka tax kwa mkate. Unajua tax kwa mkate ndo inaliwa na watu wengi sana hapa class moja. So utakuwa umeumiza watu gani? Huwezi chukua tax uweke kwa pension ya mzee. Na mimi namuona huyu mtu wa Kenya Kwanza karibu ana retire. Karibu atakula pension. Watampiga 3.5% kwa pension. Mahali kama ameandikwa kazi huyu, penye yako saizi hii ikipita, lazima wa tax allowance per diem, you will be taxed. Watakutax mpaka na ile chakula. Una ile chakula, for example, you're working in a company where that company provides food for you. Breakfast, lunch, ABCD. They'll tax that food. Do you know the percentage? You don't know. Ndio nilikuwa nasema these Kenya Kwanza people, they still have that Nyayo constitution in their head. And they must go home or go back to school and refresh their constitution so that they know we have 2010 constitution. Eh? Na vitu ni current. So they don't know. They are only acting like rubber stamps. And that's why our MPs here Apart from Bumula MP Wamboka and Majimbo Kalasinga. The others are just rubber stamps. They are yes people. Hao watu wamesoma wanajua, lakini they are yes people. Mimi I like Majimbo. Majimbo says no and he comes from the background of Weta speaker. Na wengine wanatoka, mtu anatoka Tongareni, anatoka Webuye East, Webuye West kama kwa huyu, anatoka mwingine alafu anaogopa.
Pigiwa simu.
But Majimbo is from the home and he's saying no to this thing because hiki kinaumiza watu. Ameongeza tax kwa coal 5% kwa coal, 27,000 metric ton.
Kama Tim Wanyonyi the brother anaona haya.
Wanaongeza. Umeelewa? Even the you see, then you guys are here cheering up ati iko sawa and you don't know what is inside.
Kwani huwa
Eh? Wakishaongeza tu, you calculate 5% for 189, you get around 9 shillings. Itakuwa yani ameshukisha mafuta from 183, I mean from 193 to 190, 189, back to 199. Who is fooling who? Then you guys are here cheering that yo, this Kenya Kwanza is doing it. Why? And where is this money going? Huh? Where is this money going? Because hatuoni hiyo maendeleo yenye inatakana kulingana na hiyo pesa yenye mnachukua, hatuoni. Hatuoni. Hatuoni kabisa. These things are already stalled. Haziendelei. Hiyo ilikuwa show.
Na kabla kuna kitu umeongelea, kitu ya Nyayo isimu. Nyayo isimu hii watu ya KANU. Labda unasapea microphone mtu ya KANU.
Kanu hao.
Kwa sababu mimi nimeona yeye anasema mtu ya Yeah.
No, let me clarify. Let me clarify that one. I said the constitution that was there when Nyayo was there. Even this guy from KANU, hiyo constitution aliachana nayo, anatumia 2010.
Correct.
Umenipata? But now the Kenya Kwanza, those guys who are YK92, the group, are the one using that constitution. Like my friend here, majority. Am I clear?
Nimepata. Okay, mtu ya KANU, mtu ya chama ya papa na mama.
Yes,
Kiongozi amesema vizuri tu, kiongozi wa vijana Bungoma County.
Nimekuwa namsikiza vizuri sana.
Amesema nyinyi watu wa KANU ndio mleta hii shida. Mmeweka hii mbegu kwa watu mpaka iishi. Ni ukweli?
Shida gani hii tunaweza kuwa tumeweka?
Mmefanya mpaka taxes zimehike bwana. Siko juu, mwananchi analia, lakini nyinyi mlipanda mbegu kwa watu wengine haiishi.
No, the Moi's time it was very clear ya kwamba it will take Kenya 100 years before tupate uongozi ingine. If you are very keen enough, those 100 years hazijaisha. That is number one. Number two, umeongelea about the hii issue ya kunini ku hike tax and whatever. The time Moi left this power thing, Kenya ilikuwa na deni ya almost 1 point trillion. You understand? Now tukakuja tukapata President Kibaki. President Kibaki left this country in 2013 when tuko na deni ya around 3 trillion. After that, hii deni imekuja tu imeaccumulate mpaka saizi tunaongelea 10 trillion. It's because of bad governance. It's because of bad governance. Na sisi we believed ya kwamba hii leadership ikiendea the Young Turks watakuja kusaidia country. But unfortunately, after Uhuru and this another person walichukua uongozi 2013, hizi vitu zote zimekuja zikaharibika. So hii vitu kuharibika mpaka tufike kwa hii kiwango, it's because of voters together with the current leadership. Hii mambo ya bribery, mtu lazima akupee kitu kidogo ndio uende upige kura, ndio ilichangia hizi vitu zote. Alafu pia for a good leadership to be realized, lazima tukuwe na some sort of dictatorship. Unajua Kenya, I think tuko na a lot of freedom.
Na hii freedom ndio inakuja inatumaliza. Ukiangalia hizi developed countries, take for example a country like China. Unajua China hata uwezi tu China ukijaribu tu kubribe mtu kitu kidogo, unasafirishwa mbinguni mbele ya watu. Na hiyo ndio inafanya hizi countries zimegrow sana. So it's highest time possible hii country pia hizi freedoms mingi zenye watu wanakuja zenye watu wana enjoy inafaa zikuje zitolewe, because hata zikitolewa, these leaders hawa ma MPs wenye tunategemea waende wa vote leo, kama kungekuwa na kitu kama bribe today, hatungekuwa tunaongelea hii discussion eti sijui wanaenda kuhongwa, sijui wapewe pesa gani, nini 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 nini. Hizo vitu hazingekuwa, hatungekuwa saa hizi tunalia, tunalalamika. Unaona hata huyu mzee mzima pia ako kwa serikali ya Kenya Kwisha, lakini unasikia akisema, akiongea ana sita sita, kuna maneno hataki kuyatamka. Anasema eti wabunge wakienda kuongea wajaribu kuangalia, waangalie nini kama yeye anajua kila kitu iko sawa? It means hata pia yeye mwenyewe ako na dukuduku, lakini ameshindwa kuibring out clear. Lakini kusema eti sijui chama ya KANU eti ilikufa ama nini nini, hiyo ni uongo mtupu, because hata ukiangalia kiongozi yake mwenyewe ni mtu wa KANU. Ukiangalia the entire system, ukiangalia Ruto, ukiangalia Musalia, uangalia Weta, ukiangalia hiyo crew yote ni watu ya KANU. Sasa akisema KANU imekufa, sijui anajaribu kumaanisha nini.
Okay, tumekuwa na mjadala mzuri sana, lakini kuna kitu ambacho ningependa pia tuongelee. Kuna mambo hayo tutaongelea baada ya hawa wabunge kupiga kura. Nataka tuongelee mambo maendeleo yenye inaendelea hapa Bungoma County kidogo. Nataka kila mtu dakika moja moja, alafu tuende. Hatuendi mbinguni vile kiongozi mmoja alisema hapa, lazima tukipanda ndege tunapanda watu wote wa Kenya Kwisha, na ndio
Tukae wote.
Mr. Speaker,
ikienda mbaya tuende wote pamoja.
Mr. Speaker, kabla tuingie hapo, nataka hawa wajumbe wajue ya kwamba hii bill at the end of the day either itapita ama itaanguka. What if ikipita, utafanya nini?
Hilo ndilo swali sasa. Ni kama huyo kiongozi amejua hii bill itapita.
Inaenda kupita.
Kenya Kwisha washajua hii itapita huko.
Hiyo sasa ni wale watu ambao walisharidhika na shida. Hii
Yes.
bill kama hawa wabunge hawatakuwa rubber stamp, haitapita. Lakini wakikuwa rubber stamp vile wako saizi,
Na ipite.
itapita. Sasa wewe ulikuwa unataka kujua ikipita nini itafanyika. Sisi kama ODM as a party, we are now narrowing down to the party.
Yes.
Sisi kama ODM, we will summon the MPs to show cause as to why they voted in that bill. That's one. If there are no clear explanation as to why you did that to mwananchi, for you to become an enemy of mwananchi, we are going to collect signatures. A voter will go to court, will petition the MP. Tutarudi by election. Atakula shilingi milioni 2 umesema, hata ataitumia nyingine kotini itaisha tena nyumbani. So far saizi hakuna Mkenya mwenye atakaa aone aka anaumia na mtu anakaa na familia yake ananyumia. But if it also happens, because we know these people, if you go to court, they'll kill you maybe before the case. Now, common mwananchi hao wote ambao wameona uchungu, we will also make your families don't have that peace. Because you know you can run away, go to America, go to South Africa, but you know you have an extended family, you have a nuclear family somewhere. They'll serve on behalf of you. They just get the wrath of mwananchi. Because we hauwezi umiza sisi na utoroke. Na kila mtu amekwambia kitu ni mbaya. Who are you representing? Did we elect you to go and represent the president or represent your party? You represent the people.
Youth leader, listen first.
But if they are saying don't vote and you vote, kumaanisha wewe usikizi wananchi.
Listen, listen, listen shortly. Just a minute, youth leader. Ni mrengo gani unatakikana uitishe kama kuna uchaguzi petition yoyote?
Kitengo inasimamia uchaguzi Kenya hii ni ya IEBC.
IEBC, which is an independent body.
Do you have it? Do you have it now? Sasa mkisema collection of signatures, ni wangapi wameshafanya? Hata wakati wa baba kwa maandamano watu walitoa mafomu wakaanza nini litendeka, youth leader?
You know what nikwambie?
Yes.
There's a difference between general election
By election
and human right. Okay, human, you know, you messing with the human rights or human basics. These are two different things. Huko unaguza maisha ya mwananchi na hii mtu haka anapita kura yake. Hii ni vitu mbili tofauti. These people can come out from their houses to streets kwa hii, but election ni mtu akaenda kubenefit yake. That's the difference. If you don't know the difference, that's the difference. So mtu asikudanganya hata IEBC hakuna, sijui ABCD hakuna. Ah ah. If a president can, kama kuna president kama Hosni Mubarak na nani wote kina Idi Amin, watu walitoka na wakatoroka wakaenda. Who is an MP? Who is an MP? Kwa mwananchi, kwa Wakenya wote. So hizo vitu huko unaongea zote that they are impossible, they are possible to us, not to you, Kenya Kwanza, but to us they are possible.
Before uliongea kitu, mjumbe wa Bumula, ukasema mpaka tuwe na some dictatorship kwa uongozi ndio ifanye vizuri. Naungana na wewe mkono mpaka President Ruto adictate vitu zingine, bill kama hii adictate ipite ili.
He is not dictating anything. He is not dictating anything, my friend.
Okay. Yes.
Okay, ile kitu nilitaka kuongezea hii yenye umesema iti huu mswada in case upitishwe, what next? There is nothing can happen. Lakini ile kitu nataka tu kukuambia ni hii. Tangu hii Kenya tuanze kuwa na hizi, because this is not the first bill in this country. Tumekuwa na bills mingi sana all the way since wakati wa kina Ole Kaparo, si ndio? Now hii time yote huko nyuma ukiangalia vizuri, ukiproject vizuri vile kumekuanga, Kenyans hawajakuanga wakipiga kelele. Hata in fact kuna some wako wanajua bill, lakini today Kenya ime advance to an extent that mpaka watu saizi wanajua bill. Mtu ukimuuliza bill saizi atakwambia bill ni ule mswada wenye umeletwa haujapitishwa kuwa sheria watu wa discuss.
Nini?
You understand? And I am appreciating the fact that today unapata mpaka Kenyans wako mpaka na ile audacity ya kutext members of parliament to remind them about their duties. Una understand? So it means our jamaa in the case waende wa vote wapitishe huu mswada, inamaanisha wananchi wata react kulingana na vile hao wenyewe wana feel.
They'll talk.
Unlike in the past penye imekuanga tu inakuja tu inapita, nobody cares. Unaona? Si saizi tunaelewana ya kwamba ukiangalia all social media platform, wananchi wanasema hawataki mambo kabisa. To an extent, like mimi each and every day kwa hii simu yangu nikiingia online hivi napatana groups zote zenye niko za WhatsApp, unapata wametuma contact za ma members of parliament wote Kenya mzima. That means today watu wako on alert. As much as they might do nothing, lakini watu wako on alert, wanajua their rights. So these members of parliament wanajua ya kwamba wakijaribu tu kufanya ile ujinga wanafanyanga as usual, mara hii vitu hazitakuwa kawaida. And we will keep reminding Kenyans ya kwamba come 2027 hawa jamaa walitufanyia hivi, walituacha on our own. Now it's our time to pay back. To teach a lesson ya kwamba hatuwapigii kura so that muende huko hivyo msikize mtu mwenye mdosi mwenye ako huko juu. Tunawapigia so that ninyi you represent us.
Labda wapenzi watazamaji, tumekuwa gumzo mtaani. Najua kuna mambo mengi ambayo mnatarajia kutoka kwa hao viongozi lakini naona ni kwamba kila mwananchi ama kila Mkenya ana wasiwasi, lakini tumekuwa na viongozi hapa. Kabla hatujamalizia, ningependa kiongozi wa vijana wa jimbo la Bungoma Bwana Felix atuambie neno la mwisho kuhusu huu mswada, kama utapita na kama hutapita. Watu wa Bungoma, kwa sababu yeye sana sana hapo ndiye anawakilisha hapo, watarajie nini?
Nyinyi kama vijana wa ODM Bungoma County mnatarajia nini?
Mimi
Zingatia kwamba hamuna namba kwa bunge.
Ni hivyo, Mr. Speaker.
Mimi kwa mimi, it's not about numbers, it's about life.
Sure.
It's about life. Mimi kenye naweza ambia watu ya Bungoma, huu mswada ni wa kuanguka, inafaa uanguke kwa sababu huu mswada utaumiza Wakenya. That's the first thing. Na kama watafanya makosa ya kupitisha huu mswada, hawa wananchi wenye unaona hawa, hakuna kitu hawajui. They might take law in their hand. Si ajabu ipite na upate watu wote wako kwa mlango ya mheshimiwa, hata yeye mwenyewe ashindwe kuingia kwa bunge. Because people are angry, people are suffering. Alafu unaona unapewa shilingi milioni 2, unapiga kura inapita, alafu wanakaka. Unajua watu hawasikii uchungu, hawalipi mafuta ya gari, wanalipiwa kila kitu. Sisi wenye tunalipa chini wanaumiza sisi. Hiyo mswada lazima ianguke. Sisi kama watu wa ODM na vijana wote wa Bungoma, hiyo mswada lazima ianguke.
Kumbusha Makali bana, kumbusha Makali. Anaweza sahau.
Hata nilikuwa nimesahau. Na mimi mbunge wangu ni Mheshimiwa Makali. Mheshimiwa Makali, usifanye mistake yenye ulifanya last kwa ile ingine. Tulikuambia usipige yes na ukapiga yes. Tafadhali usituangushe sisi kama watu wa Bungoma na Kanduyi. Tafadhali usituumize. Enda piga hiyo. Mtu wa muhimu mwenye anaweza pea wewe kura ni mwananchi, si president. Si president. Piga hiyo kitu no, kuja kaa na wananchi wako, ongea ne, watapea wewe kura. Lakini ukipiga hii kitu ndani, uko na hali telezi kabisa kwa wananchi.
Ambia mbunge wako neno la mwisho alafu tuende.
Mheshimiwa Spika, mimi naambia mbunge wangu Mheshimiwa Dan ya kwamba asikilize Baba wa Roma anasema nini juu ya hii bill. Afuate maneno ya Baba wa Roma. Yeye ndiye kiongozi wetu wa Western ambaye tunaangalia saa hii, na yeye ndiye mtu anaona mbele. Sasa amsikilize, amemwambia afanye nini ndio apige hii kura. Mheshimiwa Dan, fuata kiongozi Baba wa Roma. Mheshimiwa Wetangula, Speaker number 3 in command.
Mtu ya Bumula.
Bila kupoteza muda, nataka kuambia wakaaji wa Bungoma ya kwamba sisi wacha tungoje tuone matokeo afternoon. Nataka kukumbusha Mheshimiwa John Makali ya kwamba yeye alikuwa hapo nyuma, alikuwa mtu mwenye ako na akili, anatumia akili zake, lakini siku hizi ni kama akili imerudi kwa miguu. Aje recollect so that before ifike afternoon afanye kitu inatakikana. Nataka kuambia Mheshimiwa Jack Wanami Wamboka, wanaweza piga kelele, wanaweza tutusi, wanaweza fanya nini, lakini sisi watu wa Bumula unajua kitu yenye huwa tunafanya. Wewe fanya vile inatakikana, sisi hatuna tashwishi yoyote, tunajua kila kitu iko sawa.